Tunaungana naye Laban Muhinda kwa mengi zaidi. Laban?
Naam, Kilemi, shukran sana, ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Nami hapa naye tu mkaazi ambaye vilevile ningependa kumhusisha katika mjadala wa siku ya leo inayohusiana na maswala ya hatma ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua mahakamani. Karibu ndani ya TV47, kisha baadaye ukianza kwa majina yako tueleze wewe una imani kuwa mahakama itampa Gachagua haki yake?
Asante, mimi naitwa Peter Kehara. Mimi naona mahakama haiwezi patia Gachagua haki yake kwa sababu mahakama labda vile tunaona imezuiwa na president wetu, kwa sababu president anaonekana yeye ndiye anatawala mahakama na kila kitu inaonekana ni yake. Sasa tunaona mahakama ile kitu tunawaomba waizuie Gachagua kukasimama kiti kingine vile wataamua, kwa sababu sisi wakati wa Nyahururu tunaona mahakama lazima iondolee Gachagua. Sisi tunawaomba tu wasimzuie kukasimama kiti kingine, kwa sababu Ruto pande hii ya Nyahururu, yani at least baada ya Laikipia, baada ya Mt Kenya hakuna kiti atapata hapa. Sasa wanataka kutuzuia mtu ule wetu, tuna imani na yeye sana, ndiye aondolewe, ndiye sisi tukose mtu wa kusimamia sisi, lakini tunajua Gachagua ndiye atatusimamia Mt Kenya. Tunamheshimu na tunampenda. Naye Ruto ajue ndani ya Mt Kenya hakuna mtu anamtaka, amejiharibia kila kitu, na ndiye tulikuwa nalia naye sana. Tunamuomba hiyo mambo hapa anapitia asipitie, kwa sababu wale wanamtaganya ati atapata kiti Mt Kenya. Mt Kenya hakuna mtu ako na yeye.
Kwa hivyo kwa maoni yako unaona kuwa mahakama ina hiyo nguvu ya kuweza kuamua kesi ya Gachagua itaenda upande gani?
Mahakama vile mimi naona mahakama tunaona kama imewekwa mfuko, kwa sababu vile Gachagua anastaki, vile Gachagua anasema kila kitu inaonekana haiendi sawa, kwa sababu akisema hivi majaji yake, mawakili wake akisema hivi inapotolewa bali. Sasa tunaomba koti tu isimzuie kusimama kiti siku ingine, wacha wamtoe kwa sababu anamtoa, lakini mwaka ingine akubaliwe kusimama kiti.
Asante.
Yes.
Okay, asante sana.
Asante.
Naam, Kilemi, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya mkazi mmoja kutoka mji wa Nyahururu akisema kuwa mahakama isiweze kumzuia aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kutosimama tena siku za baadaye. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huko ni kaunti ya Laikipia, sina la ziada la kuregesha usukani kwako Kilemi.
Asante sana Laban Muhinda. Mtazamaji, ni maoni tofauti tofauti.